Wewe na rais siku moja mkiwa pale Kibra mkaahidi mnanunulia watoto mashine ya
Chapo.
Machine ya
kutengeneza chapati milioni 1.
Imekuja.
Iko wapi, gavana?
Ai.
Si milioni 1.
Yeah.
You know, I was saying if you have 300,000 children na nikauliza mtakula chapati ngapi? Tatu. Times 300,000 nakuja around 1 million.
1 million 900.
So I mean hawakuli wote every day the same diet. So we bought a machine, tumekuwa tunafanya testing yake.
Iko kweli?
Iko.
A physical, a physical, a physical.
Yes. Yes. Iko kwa industrial area kitchen yetu.
Naweza tuma ripota huko?
Yes, tuma leo.
Okay.
It does around I think 5,000 or so per hour. You know. So leo this constituency will get hiyo chapo siku ingine na watoto wanaipenda. Wanaipenda sana. We don't make idle promises. We don't make. Hata saa ingine tunawapatia mpaka nyama. Saa ingine kuna matunda wanapata.
Hapo kwa dishi?
Zaidi. Yes.
Na 5 bob.
Na 5 bob inaweza nunua nini, hebu niambie? What can you buy with 5 bob today? Hata mayai ni 15 bob.
Yes.
One egg.
25. Hey, Siku hizi ni 20.
Iko 25.
Ununui mayai?
Ah, sinuangi moja moja.
Gavana bana.
But I know it was 15, it was 15 shillings.
Gavana ndo
Maybe Nairobi iko juu.
Yes.
Yeah.
Yes.
But imagine 5 shillings.
5 bob.
We imagine ule mama, mama fua. Ambaye ameamka asubuhi.
Yes.
Amesema unaonanga hapo kwa barabara. She does not know whether she will get a job today. Lakini anajua mtoto wake atakula. Mtu wa mjengo ama hustler town. You ask wazazi, wamefurahia sana hiyo program. You know?
Yes.
So yes, we made that promise. In fact, saizi nataka kuisongesha tufike mpaka day secondary schools. Ili watoto wetu wa day secondary schools pia wapate dishi, because for now nalisha tu ECD na primary yote, until grade 9. But wale wanaenda grade 10, wananiuliza, "Boss, ulikuwa unatulisha tukiwa primary, saizi tuna njaa." You know, 65% of the cost ya school fees kwa day secondary ni chakula. So tukiwatolea hiyo, it will almost be free secondary education Nairobi.
Yes.
So I'm happy with the progress.
Okay.
Yeah. Look at healthcare. Zamani mlikuwa mnasikia kesi Mama Lucy.
Yes.
Sijui Pumwani. Siku hizi mmesikia kweli?
Imekaakaa.
Hakuna. Pumwani Hospital tulipatiwa zawadi, tulitawazwa for zero mortality. 0% out of 16,000 births a year.
Yes.
Ukidivide wale ambao wamepata, a bad time, it's 0%. Imagine. Mama Lucy. Saizi watu hata wanakuwa transferred from private hospitals to come to hospitali zetu zote ziko na madawa. From the lowest level, juzi Riruta tulifanya mpaka baby shower ya wamama.
Ai.
Nairobi had no ICU before I became governor. Right now I have 43 ICU beds. It was zero ICU.
Yes.
Enda Mbagathi saizi kuna neonatal ya watoto wanazaliwa kabla ya muda yao.
Yes.
Enda Mama Lucy where I did now the first ICU. Kuna ICU mpaka ya watu wazima.
Yes.
Enda Mama Margaret Uhuru hapo Kariobangi ambayo ilikuwa imewekwa tu just for pediatric before I became.
Yes.
In healthcare we've seen transformation. It's because nilibadilisha the management structure hospitali.
Yes.
Unajua hospitali si lazima iongezwe na daktari. You look for a manager. So nikaweka CEOs.
Yes.
Nikaweka boards mpya. Na hizo boards nikachanganya ma professionals, madaktari, maprofesa na watu wa mtaa.
Yes.
To be the link between the customer, the client. Waangalie mambo ya supply chain, mambo ya commodities, mambo ya chakula, mambo ya go see yourself.
Yes. Alright.
Yeah.
Governor, kuna mambo mawili ambayo yamekuja hapa. Jambo la
Ceceni hakuhĩ nawe.